Mnaofuga kuku wa kienyeji, mjitahidi kuwapa kuku wenu chakula safi, bora na salama. Na ulishaji wa kuku wa kienyeji hauna gharama sana kama ulishaji wa kuku wa Saso kama hawa au broiler. Ulishaji wa kuku wa kienyeji ni rahisi sana. So ili ufanikiwe, jitahidi ulishe vizuri, hata kama ni makombo, makombo yako hakikisha yako salama, smart, hayajaoza. Tunaelewana? Maganda ya viazi unaweza ukawapa kuku wako, lakini mashina yale ya migomba yale, ukishakata ndizi yako unachimba pale chini, ile mizizi, lile linyamanyama la chini lipo kama muogo lile, unalicharanga lile, alafu unaliweka kwenye mfuko, unafunga mfuko wa nylon, unafunga. Ukifunga kutajaa kama puto hivi, unatoboa sehemu ili ile hewa itoke, unaacha siku mbili, unakuja kuwapa, inakuwa ina chachu, inatengeneza wali finye finye, unawapa kuku wako. Ni chakula kizuri sana kwa kuku. Msiwape kilichooza, msiwape kuku chakula kilichooza. Ninyi mnaofuga kuku wa kienyeji, nazungumzia go away chicken, sawa? Nazungumzia go away chicken. Naona mayai na lile pale, yule ameliziba, kuna yale kule mengine kwenye vyumba kule. Sawa ndugu zangu, wala siwatoi nje, hebu rudini huko.